Moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo Wakristo pamoja na Waislamu wanaviamini ni Mungu, na wale ambao hawaamini katika Kristo wala katika Uislamu, kitu kikubwa sana ambacho wanakiamini ni kile ambacho wanakiamini. Leo katika mitandao ya Twitter na Instagram, mtu maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Nixon ama Nikki Wapili, msanii wa miondoko ya hip hop nchini Tanzania, ameweza kuposti kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na ambacho watu wengi wamejikuta wamekuwa na shauku ya kuuliza kwamba mtu unapata sifa kutokana na umaarufu pamoja na jina lako ulilonalo, unafikia hatua ya kuweza kukosoa Bible ama Biblia. Kama ingekuwa Waislamu wanaamini katika msahafu mtukufu, kwa ikifikia hatua mtu akashifu msahafu mtukufu, Waislamu pia watadauti. Lakini ka comment katika Biblia, lakini imeonekana kutoa lugha za fedhea ama lugha za kuikashifu Bible ama Biblia. Kuna baadhi ya watu ama wasanii wakubwa ambao wameshindwa kulivumilia hilo, wameweza kucomment moja kwa moja katika posti zake za kuikosoa na kuongea maneno ambayo wanafahamu yeye kuhusiana na Biblia. Posti hiyo kaiandika hivi katika mtandao wake wa Instagram pamoja na Twitter. Story inayosema Mungu alimuumba kwanza mwanaume, alafu baadaye akaja kumuumba mwanamke kutoka mbavu zake. Nadhani iko kwa sababu imeandikwa na mwanaume na iliandikwa kipindi ambacho jamii zilikuwa nyuma sana katika haki za jinsia ama haki za kijinsia. Ni story ya mfume dume. Kwa kutokana na maono yake hayo, wahenga wanaamini sana shule ikizidi unaweza ukamkosoa hata yule aliyekuzaa. Kutokana na hilo kuna wasanii wakubwa ambao hawajaweza kupendezewa nalo. Mmoja kati ya waba presenter nchini Tanzania wa Clouds FM ambao wanaweza kuiwakilisha vizuri Arusha pamoja na Clouds FM, pasipo wao kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo watu watavikosa, ni Adam Mchomvu ama Baba Johnny ameweza comment shame on you bro. Na pia mtu mwingine ambaye ni msanii wa kizazi sana ambaye anafahamika kwa jina la BILNASS Bill Nenga ameweza comment pia, imefikia hatua kukosoa Biblia kweli? Nixon ameweka alama ama emoji za viulizo pale kuweza kuuliza swali kama hilo, lakini watu wengi sana wameweza kushangazwa na comment kama hiyo ama post kama hiyo ambayo ameweza kuipost Nixon ama Nikki Wapili. So inabidi tujifunze na tubadilike kutokana na maisha na mazingira ambayo tunaishi. Fanya vitu vyote, lakini usijaribu kumkosoa Mungu ama kukosoa vitu ambavyo vinaendana na maandiko ya kimungu. Ni hayo tu leo tena katika Uwe Fashion and Trends tumekuletea habari hizo, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na kutakia siku njema. Langu jina naitwa Jimmy.